Mstari wa 6. Naye kuhani atainyunyiza damu yake juu ya madhabahu ya Bwana mlangoni pa hema ya kukutania, na kuyateketeza mafuta yake yawe harufu njema mbele za Bwana. Mstari wa 7, malize. Bwana hawatatoa tena wala hawatatoa tena sadaka zao kwa wale majini ambao huwafuata ili wafanye uasherati nao. Sheria hii itakuwa sheria ya milele kwao, kizazi baada ya kizazi. Nawe utamwambia mtu awaye yoyote katika nyumba ya Israeli, awe miongoni mwa wageni wanaokaa nao, atoae sadaka ya kuteketezwa au dhabihu, wala haileti mlangoni pa hema ya kukutania, ili aisogeze kwa Bwana, basi mtu huyo atatengwa na watu wake. Mstari wa 10. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli, awe miongoni mwa hao wageni wakao kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Bwana asifiwe sana. Tuandike kwa fasta alafu nitaeleza. Andika amri namna ya kutumia damu ya mnyama. Amri namna ya kutumia damu ya mnyama. Mtu aende akachinje kwenye mlango wa hema ya kukutania. Hiyo ni amri. Nimekwama niwaeleze? Amri namna ya kutumia damu ya mnyama, mtu aende akachinje mlangoni mwa hema ya kukutania. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama tumemaliza, nisikilize niwaeleze, alafu tuendelee mbele. Hiyo msikilize nieleze, inakatwa sasa, hiyo sio inaachwa. Amejielewa. Hii nimekuta nisikilize sasa, ninyi mtoka nisikilize sasa. Hii ni ya humu tu kwa sababu kuna editor. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.